Use anyone. Sikia sasa, Mungu anafanya kazi yake, na akiamua kutumia Gentile atamtumia yeye, akiamua kutumia mtoto atamtumia yeye, akiamua kutumia yeyote yule atamtumia. Kwa hivyo kubali ya kwamba whether you like it or not, God can use anyone. Ndio maana wale mlikuwa hapa siku ile tulijifunza Yesu akiteremka kuelekea Yerusalemu, amepanda punda, wakaanza kusema Hosana mwana wa Daudi, haleluya, ubarikiwe. Akamwambia watoto, mnyamaze wewe Yesu, waambie wanapiga kelele, hii sauti wamekupea sio yako, wewe sio mfalme. Yesu akawaambia, hawa wakinyamaza, mawe yatainuka na yataanza kuimba. Kwa hivyo hiyo wivu mko nayo muwache. Ndio maana tusipofanya kazi ndugu zetu wa Kehancha, utapata wengine from nowhere watafanya kazi ya Baba na jina la Yesu litainuliwa.
Amina.
Lakini aibu ni ile vile niliona nyingine, unaenda Kisii, kuna mahali tulienda matanga, wameleta viti ya plastiki, na sio viti ya plastiki vinalipa si 10 bob per one, vimepangwa vimepangwa vimepangwa, unakuja unakalia kiti na umekaa vibaya, kiti kinavunjika, na hujui kiti ni 700. Umeenda kuambia watu pole kwa matanga, umevunja kiti ya 700 na hatimaye uko na shilingi 20 ya kutoa kama hilo nguli, uko na 20 bob ya kutoa kama pole 20 bob, na umevunja kiti ya mia ngapi? Mimi napea watu advice, ukienda kwa matanga hata usikalie kiti, tafuta miti ama bao, kaa huko chini kwa nyasi, ili usivunje kiti na ukaleta hasara kwa watu ambao wamefiwa. Ukivunja unalipa, haulipi. Wana wa Mungu sikia. Ndio maana nasema kwamba God can use anyone kwa ajili ya kazi ya Baba. Mstari wa 9 inasema nini? Wafalme wa Kwanza 17:9. Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Nimemwagiza, nimemuongelesha. Wewe peleka tumbo, akuhost, akupea chakula, atakupea maji na uishi kwake, na ni mjane. Kumbe elders wale mnanisikia, inafaa wakati mwingine wachana walishe wachungaji. Wacha kuweka limit, ila hana mzee. Nani alikwambia hana cha kupea wageni? Ati yule ukienda kuchukua sadaka, msianzie yule mchana, anzia wengine. Wachana ambaye mko hapa, ninyi ni wana wa Mungu, toeni kwa ajili ya kazi ya Baba. Wacha kusema sisi hatunya, sisi na watoto wetu ambaye ni kama hatujiwezi. Mungu anaelewa mko na anaelewa nyinyi mtafanya kazi yake. Amesema amemwagiza. Mstari wa 10, basi akaondoka akaenda, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mchana alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, nileteni na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Elisha ameanzia maji. Na ndio na wewe ukitaka upate chakula, wacha kuingia kwa mtu, nyumba ya mtu na kumwambia kuna chakula hapo? Hapana, omba maji. Ukiomba maji hata yeye atatumia upstairs, atapanda stool, ataongeza kupenda mji. Wacha kusema leta chakula, wewe omba kitu rahisi, nisaidie maji. Na niliona wakale wa Eldoret wale ambao wameokoka. Akikuona unamuomba maji, akupei maji, anakuletea maziwa baridi. Ile kwa ile kibuyu kinakaanga hivi. Anakuwekea, anakuwekea, anakuwekea. Na aweke kikombe kidogo, anaweka kikombe kikubwa. Tangu umalize umepumua karibu mara tatu. Sio mchezo, kikombe kubwa. Hapo unauliza, sikukuomba maziwa. Si mimi nimekupea. Na hakika akikupea unakunywa. Akaomba maji. Sasa nataka niwaambie hivi, God provides in a strange and unpredictable ways. Mungu hakiamua kuleta kwako, analeta kwa njia ambayo haujui, anakupea kwa njia ambayo hauelewi, anakubariki katika njia ambayo huwezi jua na huwezi jua inakuja namna gani. Unajua kuna watu wakitoa kwa Mungu unapata Mungu ameleta ile ambavyo hujui. Mama mmoja alikuja kanisani akasema, hii pesa niko nayo ni ya rent, na mtu wa rent nimemwambia leo akuja achukue pesa jioni tukitoka kanisani, na sasa kanisa inataka kujengwa, sijui nikitoa hii pesa 7,000 mwenye ule landlord ataniacha kweli? Yule anakaa mkali, anafikiria nitoe nisitoe, nitoe nisitoe. Mwisho akasema Mungu, Wewe ndio provide. Akikuja jioni utaona vile itakuwa. Alipoingiza mkono atoe pesa, bahati mbaya akatoa 4,000. Niseme tu bahati mbaya akabakisha kidogo. Mama kuingia kwa nyumba akahesabu pesa akapata, oh, kumbe hii ndio pesa niko nayo na landlord karibu aingie, lakini naamini Mungu atamuongeleza asinikasirikie, nimpee siku nyingine. Kuna rafiki alikuwa na deni na hakuwa amempea na alikataa mpei, mama akasahau, akaingia kwa mlango, akamwambia mami, habari yako, ile 27 yako 1000 nimekuletea na pole, unisamee kwa hii muda nimekaa nazo. Mama akasema kumbe hii 4,000 ilikuwa kwa mfuko ndio imezuia ile pesa yake kufanya aje kuingia. Kwa hivyo kuna wakati mwingine tunazuia ni baraka ya Mungu. God provides in a strange way in our lives, anazaleta kwa njia ambayo huelewi. Hebu na uchukue mambo ya huyu mwanamke. Jambo la kwanza, the name of our village was Sarepta. Kwa hivyo yeye hata asitamku jina, she is nameless. Hata hakuna maana sana umjue. Unajua kuna watu wana majina nzuri, jina yake anaitwa Obadiah, lakini hakuna kitu ameacha kwa nyumba ya baba, hakuna contribution yeyote amefanya, lakini jina, ako na jina nzuri hakula. Huyu mwanamke ana jina, lakini kazi anafanyia Yesu itabaki kuandikwa miaka yote na itatamkwa kila mahali. Mwanamke huyu she was a Gentile, hakuwa kati ya the Jews, alikuwa mtu ambaye ni wa nje, ambaye hawezi kujulikana ni wa maana. Unajua, nilienda kwa wakali siku moja, ndio nilijua nguvu za Mungu. Mimi sikuwa nimezijua. Tukapata manasi kwa shamba imeiva. Nikawauliza, hii manasi ni ya nani na imenipendeza? Wakaniambia hatusiingie kunyosha kidole, hii mtu ni mkali. Tena sio ni SDA, huyu ni wa AIC. Tokeni twende. Nikamwambia siendi. Nataka panga nichukue manasi mbili hapa. Hapa. Hii ni ya Mungu, hii sio kuiba na ya kuchukua kukula kwa tumbo, sio hatuendi kuuza. Wapi panga? Wakasema pastor, ukihitaji kufungwa leo utafungwa. Nikasema nisaidie panga. Na nikamwambia kabla tuchukue panga tuulize Mungu kama anakubali. Mungu hatuibi. Vitu ni vyako hivi. Tunachukua manasi mawili. Tafadhali uwe mbele yetu katika jina la Yesu. Nikachukua panga nikakata manasi. Kumbe nikikata mwenyewe ananiona. Na kuna watu ambao ni matajiri wa haraka, kuna wengine wa polepole. Akaniangalia akanyamaza. Nikachukua manasi, tukaingia barabara, tukaanza kupanda. Na mahali tunapanda ni kwake ni juu, anatuona tukiwa chini, tunapanda kuelekea kwake. Akatoka kwa barabara. Habari zenu? Salama. Nyinyi mlikuwa kwa shamba? Ndio. Na tena na wewe ukiwa kwa shamba ya mtu usiwe na gumboot, faini tai uonekane pia ni mtu wa maana. Yaani sio hivi hivi. Sasa katika kutuongelesha au kutuongelesha tulichana nyinyi, habari ni pastor nao ni mimi. Wewe ndio ulitoa kabisa. Hata sina shida. Enda uongeze zingine tatu. Nikauliza kwa nini naongeza? Si wewe ni wa Mungu, umetoa ya Mungu. Sasa Mungu hataki mbili, ongeza zingine tatu. Nikamwambia tukirudi tunaingia kwa shamba la gunia. Ha? Kwa hivyo vitu vya Mungu ni vya Mungu. Wacha kusema oh, sijui hapa, sijui ni ya nani. Mungu anaelewa. In the Gentile family kuna watu wa Mungu wako tayari kutoa kazi ya Baba. Ndio niliambia watu wengine tukiwa hapa mahali kunaitwa Mall. Mall Michina, kuna kanisa wamefungua kule chini. Nikamwambia mkitaki kujenga hii nyumba mjenge, kwa maana nyinyi mko chini. Enda mahali pesa ziko. Wakauliza pesa ziko wapi? Si watu wote wamejenga hapa wako hapa. Hapana, hawa si washiriki. Chukua kalamu, chukua karatasi, oga, ng'ara, osha meno. Mkienda kila nyumba viatu vimeng'ara na mnaenda kwa utaratibu. Habari zenu, sisi ni watoto wa Mungu, tunajenga kanisa hapa. Ngapi mnatoa? Tena wacha kuambia tafadhali tupe, hapana. Ngapi mnatolea Mungu? Walikusanya 600,000 kwa majirani. Kwa nini tunawaogopa Gentile? They belong to God. Jambo la tatu, Elijah knew she was a widow because of what she was wearing. Kumbe ni widows in those days wanavaa fasi, unakimwona hivi unajua hiyo ni widow. Wale wanasoma Biblia kitabu cha Genesis chapter 8, wakati Tamari alikuwa amevaa nguo ya widowhood, na siku alibadilisha akavaa ya kikahaba, walilala na baba mkwe. Mtaenda kusoma kitabu cha Genesis chapter 38.
Sasa wakati unavaa nguo ya widow inaonyesha wazi umbo lako wewe ni nani. Hata wewe pia vaeni nguo ukiwa ni kijana Gen Z, vaa Crocs, vaa socks, uonekane kila saa wewe ni Gen Z. Na ukiwa wewe ni msasi kama mimi, na wewe onyesha tabia kuwa msasi. Kama umeseka nywele imekuwa nyeupe kama Teresa, eh? Wacha kutafuta rangi ya kiwi unaanza kupaka nywele iweze kuwa black. Hapana, ruhusu ikae hivyo. Vaeni vile ambavyo huko. Jambo la nne, she was extremely poor, hana chochote. Mtu ambaye anaenda kulisha mtu haki Mungu naye sijui kusahau, lakini nimetumia lugha ndio mwelewe. Sijui Mungu anasahau. Anakutuma kwa mtu ambaye hana, akulishe, akulishe na nini? Eh? Unajua ukiniambia enda yule akubeba kupeleka town, gari yani atanibebaje? Sasa chukua point hii ambayo inahitaji. Your blessings might be connected to your service. Ha! Sikia. Elisha akienda kwa huyo mama, the lady was unaware of the command of God. Kwa maana hakuambia Elisha umefika yeye. Hata Mungu ameniongeleza karibu. She was unaware. Huyo mambo anaongea ni yake, Mungu ameambia Elisha, lakini mama hajui. Jambo la pili, in the position she was, she cannot feed anybody. Yeye sio wa kuhost mgeni. Sasa ukianzia kusema kwamba mimi nimekuja, Mungu amenituma, yeye ni kama Elisha anaota kwa huyo mama. Jambo lingine, huyo mama she was desperately poor, sio mtu wa kusaidia chochote. Kinachonipendeza ni kwamba hata miili alikuwa nayo ilikuwa ya kupika wakila, waambie dunia kwa heri, wakiteremka kaburini. Sasa niambie, anaenda wapi? Mstari wa 11. Nasoma Wafalme wa Kwanza 17:11. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba. Nini hiyo naletewa? Na kuomba uniletee nini? Uniletee kipande cha mkate mkononi mwako. Na kuomba uweze kuniletea kipande mkononi mwako. Unajua Elisha akiomba chakula, akaona mama maji hawezi kosa, akaenda kumletea kikombe. Akamwambia tena kuomba usikuje bure. Tumboni safari nimekuja ni mbali, naomba pia usikose kuniletea kwa mkate. Naomba. Lakini pia ni kama Elisha alikuwa Mtanzania. Unajua Watanzania ndio wana lugha safi. Naomba uniuzie chai na ndazi. Mimi mara ya kwanza kwenda Tanzania niende mahali naitwa Dodoma, Edel Safari Academy. Kwenda pale nilikuwa nataka kitu kwa duka, nikaanza kumwambia leta hii, nataka uniuzie hii, pesa ngapi? Wakaniangalia tu hivi, nikasema watu wa Tanzania wasikii. Nimesema leta hii, nachukua hii. Wakaniambia ongojea uchukue, ongojea. Mwisho aliniambia Wakenya mko wakaidi, unaletewa kitu ambacho sio yako. Hapa ni kusema ndugu, naomba uniuzie. Sasa wewe unaweza kusema unataka, utaki hapa kwetu, yaani utaka kwenu Kenya. Tukaingia kwa hoteli tukakula. Basi mandazi ilikuwa kidogo kidogo, tukakula mbili. Nikasema leta ingine. Unajua kitu aliniambia, sio wewe peke yako unakula hapa. Ruhusu ndugu wengine wakikuja wasikose ya kukula. Nikakuja kurealize Watanzania wanapendana, hawataki kupeleka tumbo yako kubwa ukule chakula yote kwa hoteli. Kama unakula mandazi mbili hapa, kula ingine hata hoteli. Sio yote unataka sita. Ruhusu ndugu mwingine anakuja. Si pesa mnataka, sio pesa. They want to give a service to others. Hii widow ambaye tumemsoma mstari wa 12, naye akasema kama Bwana Mungu wako, kama Bwana Mungu wako, hata sio Mungu wake, aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika bibi. Hey, mimi sijui ya Gentile alijuaje Elisha alikuwa na Mungu. Hebu na msome Biblia vile inasema, vile Mungu wako aishivyo, sio Mungu wangu mimi Gentile. Wewe Mungu wako. Ndio swali ni kwamba Gentiles wakituona wanaona Mungu wetu akifanya kazi ndani ama wamuoni? Wakikuona wewe watamuona Mungu ama wataona nani? Kwa sababu ya muda, jambo la tano, we must walk by faith.
Mungu akiongea tuende katika imani, kwa maana yeye mwenyewe atatenda. Wacha kwenda kana kwamba hatujielewi. 13. Elija akamwambia, usiogope, enenda ukafanya kama ulivyosema, nami unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Hata huyu mtumishi naye ni wa ajabu. Hawezi sema pika tukule pamoja. Yeye amesema nani anapikiwa wa kwanza? Wewe mnakamata ama mmelala? Shika hiyo, shika hiyo. Mtumishi wa Mungu anapikiwa kwanza, aletewa kule, ndio mrudi jikoni tena, muweke tena kuni zingine, mupike tena yenu. Ai, mimi sijawahi kuona familia wanapika mara mbili, wanipikie kwanza walete nikule nimalize, wasema mtumishi, endelea kuangalia runinga, wacha tujipikie, tutarudi kuona kwa meza, tutarudi kwa meza. Lazima aweke maji nyingi, apike kwa ujumla, ndio tukule na wao. Kwa hiyo mnapika kwa ujumla, ndio maana hatuna mibaraka. Pikia Yesu kwanza, alafu yetu iweze kufuata. Pikia mgeni kwanza, akipewa hapa ndio rudi jikoni kupika yenu. Mami, nilipokuja kwako ile chai nilikunywa, si ulipika yote kwa ujumla mpaka yako. Mibaraka pokea kwa kupikia Yesu. Kwa njia nyingine, when you have anything called resources mkononi, let God become number one. Hallelujah. Pe Yesu kwanza, alafu yako iweze kufuata. Hata kama watoto wanaenda shule, ndio pe Yesu kwanza, alafu watoto waende shule baadaye. Pe Yesu kwanza. Wacha kusema unajua, hey, rudia fungu hili. Elija akamwambia usiogope, enenda ukafanya kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza, mimi ndio wa kwanza. Kwa njia nyingine, Elisha is representing God. Fanyia Mungu kwanza, vingine viweze kufuata. Hatutabarikiwa mpaka Mungu awe nambari moja katika maisha yetu. Mungu awe nambari moja katika hoteli zetu kila mahali. Mstari wa 14, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Yeye ndiye amesema, wakipewa wa kwanza, hakuna siku chakula itakosa kwa nyumba yako. Jambo la sita, trusting God is a day by day experience. He? Hata kusema niliokoka 1920, haleluya, Kristo ni Bwana. Hiyo ni yako. Okoka kila siku. Day by day. The experience with Christ ni kila siku. Wacha kusema vile nilibatiza, niko hapa, sijafanya dhambi. Wewe ndio umesema. Yohana wa kwanza 1:9 inasema tukisema hatuna dhambi, tuwafanyaje? Twajidanganya wenyewe. Kwa hiyo wacha kusema niliokoka, wewe ndio umesema, lakini bado mbinguni tunaenda. Paulo anasema ya kwamba ninang'ang'ana nisikose ufalme wa Baba. Hata mimi ninang'ang'ana, naendelea kutafuta. Ndio sababu tulikuja kanisani, tunakuja kujifunza. Mstari wa 5, akaenda akafanya kama alivyosema Elija, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Sasa kuna kitu nimejifunza watoto wa Mungu asubuhi ya leo. What God can do with an empty barrel. Ni nini Mungu atafanya na ile kitu ambacho haipo katika nyumba yako? Ile kaunga kamebaki kidogo, ni kama hakuna. Ndio kusema ya kwamba God is work done in God's way will never lack God's supply. Mumesikia hiyo? Mumesikia kweli? Sikia, God is work done in God's way will never lack God's supply. Mambo ya Mungu yakifanywa kwa njia ya Mungu, hakuna siku mtapungukiwa. Hakuna siku. Kwa hivyo ikifanywa kwa njia ya Mungu, lazima Mungu ataprovide. Yeye mwenyewe atajitetea, yeye mwenyewe atatenda. Tumefanya mpaka crusade. Alafu watu wanasema wametuingilia, wametuingilia. Kujeni, mfunge hii, kujeni. Tukiitwa tukifika hapo, unasikia wanasema, hawa waingiliaji watu, wanasomanga maandiko. Mahali ulisoma, soma tena, sikia, hawaingilii watu. Shika kile Biblia imesema. Wako na shida tena, tumeenda kuhubiri mahali wale wengine wako. 16. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, Sawa sawa na neno la Bwana aliyolinena kwa kinywa cha Eliya. Mungu akisema ametenda na inatosha. Sasa tunataka kusema hivi, cha nini ambacho tunajifunza kutoka kwa Eliya na mwanamke wa Sarepta? Hospitality is God is directed and God ordained. Ukiwa mkarimu kwa kutoa ni sehemu ambayo Mungu mwenyewe amekuongoza kwayo. Kuwa mkarimu kwa mali ambayo tuko nayo, hata ni njia ambayo Mungu mwenyewe ametuelekeza. Ndio naambiwa kwamba kitabu cha Warumi 12 mstari wa 13, share with God's people who are in need. Practice hospitality. Jifunze, jifunze kuwa mtu ambaye sio mchoyo, kuwa mkarimu, practice hospitality. Karibisha watu kwa nyumba yako, waambie leo tuna kasherehe ya nini hiyo? Mtoto wangu alizaliwa mwaka jana, tunamshukuru Mungu. Kunyweni, kunyweni hii juice. Kula kachapati kako hapo. Tafadhali watoto, imba wimbo kidogo. Happy birthday la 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 la. Haya, twende sasa kucheza mpira. Hawa watoto hata kama kuna kitu kitakuwa kwako, watasema ule ni Mkristo. Ule wachana na yeye. Sikuwaambia mama mmoja alikuwa ako na duka upande huu, mtoto anakuja ambaye hana miguu, hana viatu upande huu. Anaangalia viatu ya pata vile kwa kioo, anaenda kwao. Kisha anakuja anaangalia viatu vile viko safi kwa kioo. Yule mama akasema mtoto huyu viatu hana. Akaingia kwa pata akanunua viatu 1300 akampea. Alipompea mtoto akavaa viatu, akamuuliza sasa hii yako enda nayo kwenu. Alimuuliza, sio vibaya kukuuliza, wewe ni bibi ya Mungu. Yaani kumaanisha Mungu ndiye amemtuma bibi yake akakuja kumnunulia viatu. Kwa maana wanawake wa dunia hii hawezi kupea mtu viatu unless mke huyu atoke mbinguni. Practice hospitality. Chama ya pili, hospitality can be very simple, very simple. Karibu, karibu wandugu. Msikae kwa jua, kaeni kwa shade, kaeni kwa shade. Wacha niwaletee maji mkunywe. Unawapea maji peke yake, hiyo imetosha hospitality. Hivyo tu, hata sio kupika ugali. Hiyo tu, hospitality is very simple. Ndio unaona ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba sikia, you can't share what you don't have, but you can share what you do have. Usipeane kile hauna. Wewe peana kile Mungu amekupea, hiyo ndio inatosha, inaitwa hospitality. Kama mnaangalia television vizuri, kuna mwanaume alikuwa anauza miwa Nairobi, anapeleka miwa hivi anauza kumi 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 kumi. Sasa ile miwa anakata, anachonga 20 10. Mtu mmoja akakuja akasema, niko na pesa 100,000, nataka kupea hii mtu nimuinue kutoka hapa. Alafu alipokuja akamwambia, habari yako ndugu, naomba unipe 120 ninunue unga nipelekee watoto wangu nyumbani, niko na njaa. Ako na nguo amerarua, lakini he has money in the pocket. Huyo mtu alipofika, unajua akamwambia, aki sina pesa mingi. Akatoa pesa zote kwa mfuko 200. Akamwambia chukua 100, akitoa jitolee na mimi niwachie 100 kwa mkono. Akachukua 100. Alipochukua akasema usirudishe, nimekupea hii. Huyo mtu akajiuliza, mtu wa miwa amesacrifice, alipea 100. Akasonga kidogo namna hii, akarudi akamwambia usiende mbali. Niko na pesa ya kukupea 100,000, nilikuwa nahitaji ukarimu wako ndio nikupee pesa hizi. Akampea 100,000. Ule mtu akaanguka chini akaanza kulia, akasema serious hapa ndoto naona. Kwa hivyo ukarimu, you give from what you have. Wacha kusema mimi hapo siwezi, no. Peana kile ambacho Mungu amekupea. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa 6. Wakati yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete anaomba pesa, saidia, saidia. Petero wameingia hapo, akasema nisaidie na mimi. Sikia vile maandiko inasema, hatuna fedha wala dhahabu, kile ambacho tuko nayo ndio tunakupea katika jina la Yesu, simama tembea. Ai, akiongojea pesa akasimama na akatembea. Kwa hivyo kile ambacho mtu ako nayo ndiye anapeana. Ye wao hawakuwa na pesa, lakini walikuwa na Yesu ndani yao aliyeponya yule kiwete akatembea. Give from what you have. Tukienda Kapsabet, mahali inaitwa Kamogo, nilikuwa kwa makambi, nikahubiri, nikasema watu wajitoe kitu wanaleta. Mtoto mmoja akakuja akaniambia, Pastor, ile chombo yetu nitakuletea, alafu uweke kwa kanisa. Nikamuuliza, Sina kitu. Sasa mtoto akaenda nyumbani alete chogoo, akaambia baba yake, baba yake sio mshiriki. Baba, nasha nikuja kupata story on a Friday tukimaliza makambi. Baba akachukua chogoo. Vile alichunwa mtoto akachunwa vizuri. Kesho yake asubuhi chogoo ikaenda na haikurudi tena. It's a story from Kapsabet, county meeting ya Kamoko. Chogoo ikaenda haikurudi. Sasa mimi sijui chochote. On Friday morning tumeshafanya mauzo on Thursday. Mtoto akatoka kwa mlango na chogoo, ndiye akatukalisha chini akatueleza chogoo ilipotea vile baba alichuna mtoto. Alafu siku ya Friday morning kabla waondoke, chogoo ikatoka kwa geti peke yake inaingia kwa boma. Baba akasema Mungu alisema hii chogoo ipotee, akili yangu ikamate nifurute elio ya kwamba mali ni ya Mungu. Vile uliambia Mungu kanisani utapeleka chogoo, tafadhali pembeni saa hii peleka peleka kabisa vile nimesema.
Amina.
Mtoto akaleta chogoo kwa kanisa, ndiye akatupea story vile chogoo imepatikana.
Amina.
Brethren, unajua Sabbath hiyo mzee mwenye chogoo alikuja na akatestify, akaomba msamaha kwa kanisa, na sasa hivi tukiongea is one member in the Kamongo SDA Church.
Amina.
Mungu ni wa ajabu sana. Jambo la tatu na huenda ni ya pekee sana, hospitality requires sacrifice and faith. Unapofanya hospitality inahitaji uweze kusacrifice. Nataka kusema hii kwa sababu I like the way daktari alifanya. Aliponipa gari atoke kwa nyumba na miguu, hakuja na mtoto mpaka hapa, alafu tena arudi atuachie gari sisi tutumie. Mpaka nikajiuliza kati ya mtu wako na gari na watoto na mimi ambaye nina miguu mirefu ya kutembea na sasa to station style hiyo, si mimi niende kwa miguu? Akasema hapana, hii punda ndio kutumia kwa kazi ya baba. So it needs a sacrifice, ujinyime ndio kazi ya baba iweze kusonga. Ujinyime kale kasuti ulikuwa ununue 15,000 ili kazi ya Mungu iweze kusonga. Acha kusema unajua hata mimi nataka kuwa smart. Usikose kuwa smart, lakini pia kazi ya baba isilale because you are smart. Ah, isilale. Inahitaji a sacrifice. Jambo la nne, hospitality yield unexpected blessings. Yaani inaleta mibaraka ambayo hata huwezi sema. Inaleta mibaraka. Ukiwa wewe ni mtu wa kutoa kwa ukarimu, mibaraka inakuja. Nataka niseme hii kwa sababu iko kwa Biblia. Wafalme wa Kwanza 7:17 mstari wa 17. Ikawa baada ya haya mwana wake yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua, ugonjwa wake ukazidi, atakawa hana pumzi tena. 18. Akamwambia Elisha, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu? Hiyo ndio yule mama alisema, umekuja kumuua mtoto wangu. Mstari wa 19, akamwambia nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua chumbani mule alipokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Mtasoma kwenda chini. Unajua mtumishi wa Mungu alishika yule mtoto akafanya vile Elisha alifanya, akamlalia mara tatu na mtoto yule akafufuka. Niseme hivi, kuna uwezekano mtoto wa yule mama alikuwa afe asifufuke tena, lakini kwa sababu ya kuhost mtumishi wa Mungu katika nyumba yake, amehifadhi maisha yake kwa chakula na ameenda mtoto wake amekuwa hai. Tunapomkaribisha Yesu kwa nyumba, mambo haitakuwa sawa, itabadilika. Nikimalizia mafungu mawili yamesalia, tufanye maombi. A generous man, the book of Proverbs chapter 11 verse number 25. A generous man will prosper, ataendelea, atabarikiwa, atakuwa na mali. Kwa nini? He who refreshes others will be himself be refreshed. Vile unapea wengine na wewe mwenyewe Mungu anakupea, atakuwa anakupea kwa sababu unapea wengine. Kitabu cha Hebrews chapter 6 verse number 10. Biblia inasema God is not unjust. He will not forget your work and the love you have shown him as you have helped his people and continue to help them. Ha! Mungu hawezi akafunga macho kwa ile kazi Yeye kwa kusaidia watu wake, kwa kusaidia kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu imesonga. Mungu amesema hatafunga macho kwa ajili yako, atakumbuka kazi ambayo umefanya na atakubariki na atakuinua, na jina la Kristo liweze kuinuliwa. Tunapoenda kuomba,